Nafasi atawale maisha yenu. Yeye ndiye kiongozi bora wa maisha yetu. Mpeni Yesu nafasi atawale maisha yenu. Yeye ndiye kiongozi bora wa maisha yetu. Yesu ndiye mwalimu, hakika yeye anatufundisha yote. Yesu ndiye tabibu, kwa kweli yeye hutibu magonjwa yote. Nasi tumwachie yote atayamaliza. Yesu ndiye mwalimu, hakika yeye anatufundisha yote. Yesu ndiye tabibu, kwa kweli yeye hutibu magonjwa yote. Nasi tumwachie yote atayamaliza. Kwani Bwana Yesu alisema, yeye ni njia ya ukweli, nasi tumfuate yeye atuongoze. Yeye ni nuru ya dunia, pia uzima wa milele. Tukimfuata Yesu twaishi milele. Mpeni Yesu nafasi atawale maisha yenu. Yeye ndiye kiongozi bora wa maisha yetu. Mpeni Yesu nafasi atawale maisha yenu. Yeye ndiye kiongozi bora wa maisha yetu. Yesu ndiye mwalimu, hakika yeye anatufundisha yote. Yesu ndiye tabibu, kwa kweli yeye hutibu magonjwa yote. Basi tumwachie yote atayamaliza. Yesu ndiye mwalimu, hakika yeye anatufundisha yote. Yesu ndiye tabibu, kwa kweli yeye hutibu magonjwa yote. Basi tumwachie yote atayamaliza. Ndiye mwalimu wa upendo, upendo wake wa sadaka, alikufa msalabani kwa ajili yetu. Sisi tulio wafuasi, wafuasi wake Kristo, twaonyesha upendo gani kwa jirani zetu? Mpeni Yesu nafasi atawale maisha yenu. Yeye ndiye kiongozi bora wa maisha yetu. Mpeni Yesu nafasi atawale maisha yenu. Yeye ndiye kiongozi bora wa maisha yetu. Yesu ndiye mwalimu, hakika yeye anatufundisha yote. Yesu ndiye tabibu, kwa kweli yeye hutibu magonjwa yote. Basi tumwachie yote atayamaliza. Yesu ndiye mwalimu, hakika yeye anatufundisha yote. Yesu ndiye tabibu, kwa kweli yeye hutibu magonjwa yote. Basi tumwachie yote atayamaliza. Kwa kuwapenda wenzetu, twaungana naye Kristo alojitoa sadaka kwa makosa yetu. Twamkana Yesu Kristo kwa kutofuata njia yake. Yesu awe kielelezo cha maisha yetu. Mpeni Yesu nafasi atawale maisha yenu. Yeye ndiye kiongozi bora wa maisha yetu. Mpeni Yesu nafasi atawale maisha yenu. Yeye ndiye kiongozi bora wa maisha yetu. Yesu ndiye mwalimu, hakika yeye anatufundisha